Taarifa nyingine, iwapo mazungumzo ya maridhiano ya kamati zilizobuniwa na Azimio na serikali ya Kenya Kwanza ambayo yamekuwa yakiendelea katika ukumbi wa Bomas hayatazingatia kuteremsha gharama ya maisha, basi wametumia visivyo pesa za mwananchi wa kawaida. Hayo si maneno yangu wala kituo hiki, bali ni kauli ya baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja eneo la magharibi mwa nchi, wakisema kuwa hilo ndilo lingeangaziwa pakubwa kuliko masuala mengine. Viongozi hao wamemtaka kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kujitenga na ripoti hiyo, asirudie kosa alilolifanya na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Viongozi wa upande wa Kenya Kwanza pia wamezungumzia ripoti hiyo wakidai kwamba haikugusia masuala muhimu. Huu hapa mkusanyiko wa baadhi ya hisia kutoka kwa viongozi mbalimbali nchini.
I want to congratulate all the teams that were involved in the dialogue process. They have come up with recommendations. I have seen the recommendations. They are in good stead. All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations to reduce in areas they have recommended, to do whatever they have recommended in Parliament. Those that belong to the executive, I will make sure that we execute without any delay.
Hiyo ripoti imetoka, haina way forward yoyote ya cost of living. Wananchi wetu wanaendelea kuumia. Mheshimiwa Raila, usikubali hiyo maneno, usikubali kabisa, usikubali. Hivyo ndio wewe ulienda kukaa na ile serikali ingine wakakuchafulia jina.
Hata mimi nimesoma online ile mazungumzo imekuwa pale Nairobi. Na I have a lot of respect for all the leaders, opposition and those in government. I have a lot of respect, majority are my seniors. Lakini to have a different opinion is not disrespect. Kwa sababu Kenya tunakarabati thought ya huyu na huyu, tunaweka pamoja, the best thought takes over. Kwa sababu nimesoma katika hiyo report, most of the things for them to be actualized will need a referendum. Kenyans cannot afford another time of contest. Kenyans can only afford time to work because our economy needs work.
But today, the report, the recommendations, most of the recommendations are not about cost of living. Majority of the recommendations are about self-interest of the opposition.
What we said, we have made various recommendations, including on the very sensitive subjects of elections, how we manage our elections, how we manage our economy, and even on the cost of living. And we have made far-reaching recommendations on all the subjects that are before us.
Several questions have now been settled. The issue of the leadership of the Republic of Kenya, that has now been settled. Now that the dialogue has completed its work, the dialogue process, and they have given us a report, I think what now remains is that we go forward and implement the recommendations in the report peacefully.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inaendelea kupikwa, utakuwa unaipata kwa kina mwendo wa saa 3. Tuangazie.